Inakuwa bado ni ndogo. Kwa hiyo utajikuta mara nyingi mnaweza mkawa mnatumia muda mwingi sana kuelekezana. Unajua unapoingia studio hata kama unajua kuimba vipi. Yaani ndio maana wanasemaga saa ingine studio ni kama chumba cha sindano. Unapoisogelea microphone pale ni tofauti na unavyokaa unavyoimbaga chumbani, unavyoimbaga bafuni ukiwa unaoga na kitu kingine. Kwa hiyo ile experience ya kuzoea studio, ya kujua mazingira ya studio, na saa nyingine mwisho wa siku wanaweza wakakaa huko mtaani wanamsikiza labda Macode, S2kizzy, ukimsikia Aba, ukimsikia Touch, yani unajua kuna ile shauku ndio wewe wa kwanza unakuta, hawa wanatengeneza mziki mkubwa na nini na nini. Kwa hiyo akishakuja mwenyewe studio hapo unakuta kile kitu anachotaka kukideliver kutokana na ile uoga labda huyu si na watu ni watu wa kawaida tu, unatakiwa ukae naye vizuri, uwe comfortable, ufanye kazi. Kwa hiyo ile shauku ya kukutana pia na producer wakubwa, kukutana na studio pia hizi kubwa na nini, kidogo title najua sana. Sengine anaweza sikusikilize kama wewe producer, unajua akawa analeta sana mawazo yake. Pili pia kuna ukinzani, unakuta saa nyingine huwa yeye anakulazimisha kutengeneza sound saa nyingine anayotaka yeye. Unaona? Lakini wewe unakuwa pia na mawazo yako tofauti. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo kwa sababu ya experience ya yeye anajua, anajiona pia na yeye anajua, na kweli pia na yeye anajua. Lakini sasa tayari mkishaanza kuwa mnakaa mafahari wawili, sometime kidogo kuna kupo na sintofahamu. Kwa hiyo ni kawaida inatokeaga.
Okay, na kuna muda kuna mtu unakuta mtaani.
Kati ya kwanza ambayo nitume kama demo. Baadaye sasa mwisho wa siku hata mwenyewe G Nako hakuwa anajiamini na wimbo ambao ule. Hakuwahi kuaminigi au hakuwahi, na ni wimbo ambao pia hata wengi tu katika watu group platoon chetu cha kawaida watu waliukataa. Waliona kama ni Lulu, ukisikiza za kina Young Dee zile, nyingi sana unazikuta ziko, ukisikia za kina G Nako, Giza za Weusi, yaani utaona ni tachi nyingi tofauti. Lakini kwa upande wa msanii wa kike sana sana naamini pia mimi na mkono na sound naye.
Wa Macode nikafanye ngoma, inachukua muda gani mpaka ya kuipata ngoma yake mkononi yani?
Si kama ulivyoona studio yetu jinsi ina utulivu. Sisi hatupokei kwanza kazi nyingi kiasi hicho, kwa sababu Mavid sasa hivi ina mambo mengi. Tuna train, tunawafundisha watu masuala production, tuna masuala ya vifaa, tunawaletea watu vifaa bora. Ndio maana nimesema tumebase pia kwenye masuala ya teknolojia na nini. Kwa hiyo sisi mpaka tukiamua kuingia na mtu studio, hatuna sisi.
Ambacho unashughulika na issue gani nyingine nje ya producer?
Yeah, yani nje ya producer, yani sasa hivi mimi ni CEO wa Mavid, kama umeona brand yetu ya Mavid hapa ambayo ina vitengo almost kama